Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama miujiza aliyoifanya Yesu Kristo hapa duniani. Leo tunakutana na muujiza mwingine. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Naye alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba mnaweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi chetu kizuri cha mkate wa leo, bila shaka unaendelea kuenjoy, nami nikusihi usiache kuenjoy, maana kuna baraka nyingi katika kipindi hiki. Hivyo basi tunakutana na tukio jingine hapa. Yesu katika utumishi wake alikutana na vipofu wawili. Alipomaliza tu kumfufua kijana, basi alipotoka akakutana na vipofu wawili. Alipotoka tu akakutana na vipofu wawili. Hawa vipofu wakamfuata, wakapaza sauti zao wakasema, "Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu, uturehemu, utusaidie, tunakusihi utuokoe na sisi." Ndipo Yesu, Biblia inasema, alipofika pale nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, walimwendea. Wale vipofu wanaendelea kulia na kupaza sauti zao wakisema, "Uturehemu mwana wa Daudi." Sasa Yesu akawaambia, hili swali muhimu sana, sikiliza. Yesu akawaambia, "Je, mnaamini kwamba naweza kufanya hili mnaloniomba nifanye? Je, mnaamini kwamba nina uwezo wa kuwafanya ninyi mkaona?" Angalia jibu la hawa watu. Jibu la hawa watu likasema, "Naam Bwana." Yaani kwa kifupi wanasema, "Ndiyo Bwana, tunaamini kwamba unaweza kutufanya wazima, unaweza kutufanya tukaona." Ndipo Biblia inasema Yesu alipowagusa macho yao akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kadri ya imani yenu mpate kuona. Kwa kadri ya imani yenu oneni sasa. Biblia inasema macho yao yakafumbuka saa ile ile. Macho yao yakafumbuka wakati huo huo. Sio kesho, sio baadaye, hapo hapo macho yao yakafumbuka. Wakamtazama ni yeye aliyewaponya. Bila shaka wakaburukia kwa furaha. Lakini Yesu akawaagiza akawaambia, sasa angalieni habari hizi nilizofanya hapa, msimwambie mtu. Nendeni tu. Wapi wale walipotoka wakasema kwa kila mtu, jamani, sisi tulikuwa vipofu, sasa tunaona, aliyetufanyia hili jambo ni Yesu. Habari Biblia inasema zikaenea katika nchi ile yote. Zikaenea katika nchi ile yote. Jambo muhimu hapa la kujifunza katika habari hii na katika ishara hii au muujiza huu ni hii. Mkazo wetu bado uko katika imani. Mkazo wetu uko katika imani. Lakini muhimu hapa ni uturehemu mwana wa Daudi. Ukiwa na jambo, nenda mbele za Mungu, mwambie, Baba, najua wewe ndio baba yangu, nirehemu, nihurumie. Rehemu maana yake nihurumie, nihurumie. Hawa anamwambia tuhurumie Yesu, tumekaa na upofu huu miaka yote hii, tuhurumie. Kwa hiyo ukiwa na jambo, ukiwa na changamoto yoyote, nenda mbele za Mungu, mwambie, Baba, nihurumie, inatosha kuishi na changamoto hii, nihurumie. Yesu wa huruma atakuhurumia kama alivyowahurumia hawa, na wewe vivyo hivyo anaweza Kukuhurumia. Naye Biblia inasema akawauliza, je, mnaamini naweza kufanya hili? Hili mnaloniomba mnaamini kwamba ninaweza? Wakamwambia, hakika tunaamini kwamba unaweza kutufanya tukaona. Hili ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Amini kwamba unapomwendea Mungu, amini kwamba hilo unaloenda nalo Mungu anaweza kuliondosha. Amini kwamba hilo unaloenda nalo Mungu anaweza kukuondolea. Hiyo ni jambo muhimu sana. Hili ni jambo muhimu sana, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo. Ni jambo muhimu sana. Hili ni jambo muhimu sana. Unapomwendea Mungu, amini kwamba Mungu anaweza akafanya. Amini Mungu anakufanyia, hakika anakufanyia. Kama aliwafanyia hawa, anaweza kufanyia na wewe vile vile. Hii ni muhimu sana. Mungu wa mbinguni akusaidie. Jenga imani yako kwa Yesu. Usijenge imani kwa watu. Jenga imani kwa Mungu. Huyu tu peke yake anaweza kutatulia matatizo yako. Wanadamu anaweza kukusaidia kwa sehemu, lakini Mungu anakusaidia jumla. Anakusaidia kabisa. Mungu wangu wa mbinguni akusaidie. Uwe na imani kwa Mungu. Mungu anaweza kukusaidia kupitia mwanawe Yesu Kristo kabisa. Kabisa kabisa, na ukaondokana na hiyo shida jumla. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akusaidie. Usikubali wanadamu wakakuzuia. Usikubali. Mungu wa mbinguni akusaidie uweze kujenga imani yako kwa Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akupe hilo. Nami nikutakie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.